Ni baada tu ya siku chache kupita hapa na tukaona kwamba wamefanya ile official release ya mtoto wa Paula Kajala. Sasa surprise kubwa ni kwamba baada ya kufanya ile gender reveal kwamba mtoto wa kike wamempata bana kati ya Marioo pamoja na Paula Kajala. Sasa kikubwa ambacho kinazungumzwa ni kwamba baada ya kumtambulisha mtoto wao siku ya jana, Marioo bana amezidi kuonesha kwamba ana nguvu ya pesa na kuonesha kwamba kuna gari aina ya Range ambayo kaweza kumzawadia mpenzi wake bana Paula kwa mara nyingine tena, akionyesha kwamba ni gari ambalo mwanaye ambaye kampa jina la Princess Amara kwamba atakuja kuishi maisha fulani vya kisuperstar na kama baadhi ya watoto wengine wa masuperstar kama vile Tiffah na baadhi ya mastaa wengine ambao mara nyingi wamekuwa wana spoil watoto zao na wamekuwa wanawapeleka katika maisha fulani hivi kisuperstar. Sasa this time around ni kwamba baada ya Marioo kuweza kumpata mtoto wake wa kike Amara, na wazazi kiujumla wameweza kuenjoy na kucelebrate na pia kusema kwamba kuna surprise nyingi sana ambazo zitafuata kati ya wao na mtoto wao, na kikubwa ambacho wamekifanya ni kuweza kumwombea dua, lakini surprise ambayo Watanzania wengi wameweza kumpongeza Marioo ni baada ya kumgea gari aina ya Range Rover mpenzi wake ambaye ni Paula Kajala na kumwambia kwamba hiyo ni asante tu ambayo ameweza kumpa baada ya kuweza kumheshimisha Marioo ambaye sasa hivi anaitwa Baba Amara, Baba Princess, na ni kitu ambacho of course wengi wameweza kumpa shout out ikiwemo anaitwa Chino Kid, Nandy, Juma Jux na baadhi ya mastaa wengine pamoja na Harmonize ambaye hivi sasa hivi amekuwa na ukaribu mkubwa zaidi na Marioo. So wengi wamezungumza kwamba ni time ambayo sasa hivi bana Marioo na mpenzi wake ambaye ni Paula waweze kuoana, na Marioo ameweza kujibu na kusema kwamba hivi ndoa ni kitu ambacho anakifikiria katika mahusiano yake ambayo alianzisha na mrembo Kajala. Ndoa ni swala ambalo mara nyingi wamekuwa wanalizungumzia, lakini kutokana na issue zao ambazo hazijakaa sawa sasa hivi wamesema kwamba ndoa ni kitu ambacho huenda kikafuata baada ya surprise nyingi ambazo zinafanyika sasa hivi, na tumeona kwamba wameweza kupata mtoto wao wa kwanza, na pia Juma Lokole amesema kwamba hivi swala la ndoa limekuwa linazungumzwa kwa mara nyingi, lakini wawili hao huenda wakaoana mwishoni mwa mwaka huu, mwaka 2024. So get ready guys, tuone kwamba kipi ambacho kitafuata. Let's wait and see, tuone kwamba je, mastaa wawili kwa hiyo watafunga hiyo ndoa ambayo wameizungumzia. Na je, unaonaje baada ya zawadi hii ambayo Marioo kaweza kumpatia mpenzi wake gari lenye thamani ya shilingi milioni 100 la Range Rover kama tu asante ambayo ameweza kumuonesha Paula Kajala. So guys, bye bye. Na pia usisahau kusubscribe Fim Online kwa habari zaidi. Bye bye.